Mtazamaji, na sasa tukiangazia usajili wa wapiga kura ni kwamba huku kampeni hiyo ya kusajili wapiga kura wapya ikielekea kukamilika, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imefanikiwa kuandikisha idadi ndogo mno ya wapiga kura licha ya Wakenya wengi kuelezea kutoridhishwa kwao na uongozi wa serikali. Ruth Sarmwei anaangazia jinsi wanaume katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, wanahofia kujisajili wakidai serikali ina njama ya kutumia vitambulisho kuwanasa.
Kati ya maeneo bunge sita ya kaunti ya Baringo, Tiaty inaongoza kwa idadi ya wapiga kura wapya waliosajiliwa mwezi huu licha ya baadhi ya wakazi kuhofia kujitokeza. Katika eneo la Kadingding, wadi ya Loiyamorock, wanawake pekee ndio wamejitokeza kwa wingi na kujisajili kama wapiga kura. Wakazi wanasema wanaume wanahofia kuwa usajili biometriki utawezesha serikali kuwafuata na kuwahusisha na shughuli za ujambazi, hususan wizi wa mifugo eneo hilo.
Many youths fear that their photos and their identities will be taken to the government so that the government will use for other purposes.
Isitoshe, wakazi haswa vijana na wanaume wanahisi kuwa wametengwa na serikali na hawaoni haja ya kujisajili kama wapiga kura.
Wengine walijificha wasikate vipande kwa sababu pengine wanatafutwa. Unajua wengi wanatafutwa, kuna wakora.
The major problem amongst this region mainly has been the slow processing of national identification cards.
Kutokana na uoga huo na kukosa ufahamu kuhusu umuhimu wa shughuli hiyo, wanaume wengi hawajachukua vitambulisho vyao.
Many women have been registered, but we are having challenge of the youth. Very few youth are still coming out.
Aidha, wakazi katika maeneo mengine nchini wana sababu za kuepuka kujisajili.
Kata kura, alafu ujaribu kuweka mtu kiti, alafu anakuambia anakuja kutufanyia kazi ambaye sisi vijana tuko na kazi kubwa sana ambayo tumesomea, lakini hatujapata hata ene.
We have our leaders elected. Of course, they've got their promises and what they will do, not only to the youth, but to the general public. But what happens after these leaders get elected?
Data kutoka IEBC inaonyesha wamesajili wapigaji kura wapya 800,000 kote nchini katika wiki 3 zilizopita, licha ya kuwa lengo ni watu milioni 6 kufikia Novemba tarehe 2. Ruth Sarmwei, NTV.